Ukiona mwanamke au mwanaume ambao wako 30 years, wako 30 years, 30 kwenda juu, wameshindwa kumaintain ndoa zao, hao watu wawili, hao ni wajinga au ni malaya, hao ni wajinga au ni makahaba. Kwa sababu gani? 30 years ni 30 ya mature, 30 years ni 30 ya wisdom, 30 years ni 30 ya unajua nini mbaya, nini mzuri. 30 years ni wewe ambao unajua what is next unataka kufanya. Hata ukiangalia Mwenyezi Mungu, 30 years ndio alianza kupea wale walikuwa wanapewa watume, wanapewa watume, walikuwa wanapewa nabii, walikuwa wanapewa nabii. Lakini kama uko 30 years umeshindwa kukaa na bibi, umeshindwa kukaa na bwana, boss, mwanamke au mwanaume, wacheni ujinga, wacheni ukumbavu. Nyinyi tabia zenyu ni mbaya. Wewe kama si mkahaba, wewe ni mjinga, kwa sababu hiyo ni age ya matureness, hiyo ni age ya kujua what you want. Stare zote umemaliza, hata kama doli zako itakuja ya stare, lakini umemaliza. 30 years ni 30 ya matureness. 30 years ni 30 ya mpango bana. Hapo unajua iko half ya mwaka ya kukufa kwako, half ya mwaka ya kukufa kwako. Wacheni ujinga. Matureness inaanza 30 years. 30 years. Mtu umefuata 30 years hajaoa, tafuta bibi oe. 30 years hujaolewa, tafuta bwana olewe. Hiyo ni mwaka ambao ukiwacha, umebaki na mwaka 10 uingie 40. Umebaki na mwaka 10 uingie 40. Na umebaki na mwaka 15 uingie 45. So 30 years si mwaka ya kucheza, si mwaka ya adolescent, si mwaka ya kukula bajia, si mwaka ya kukula pizza, si mwaka ya kwenda party after party, si mwaka ya kwenda clubs, si mwaka ya kwenda bash, si mwaka ya kukula chakula takeaway. 30 years ni mwaka ya kujipanga maisha yako. 30 years ni mwaka ya kupanga future yako. 30 years ni mwaka ya kupanga watoto wako.